Wa kienyeji huyo. Mtoto ana vitu vyangu kabisa. Ila hapa sio pa kukaa.
Malitina e e e Malitina e e e nogenda nohangaika nenzira noutsakukolile nani mama Malitina e e e Malitina e e e nogenda nohangaika nenzira noutsakukolile nani.
Mizimu nimekuja tena nikiwa nimechafukwa roho. Mizimu ya chupi ya mtoto, mizimu ya Chagile Chaga wake Werunda, mizimu ya mzee Nguruga. Hivi ni nani aliyempa password huyo kijana kuingilia mtambo wangu? Nani aliyemsambazia linki huyo kijana kuumiliki mtambo wangu? Nani aliyempa, aliyomshare, aliyompa linki, aliyompa kila kitu, aliyompa password huyo kijana mpaka akamiliki mtambo wangu? Kijana na tap tap anataka kuchukua mtambo wangu aumiliki yeye. Mnanisaliti mizimu. Ni nani?
Usichokijua, kijana mwenye uwezo huo ni damu ya ukoo wenu.
Hapana, hata kama damu ya ukoo wangu, lakini mimi bado nipo.
Usilolijua la siku agiza mwisho. Huyo kijana ndio mrithi wako, tumemchagua na unafaa utusikilize sisi.
Mimi kama mzee mwisho, mzee mwisho, mwisho wa matatizo, siko tayari na sitokubali, sitokubaliana na hili swala. Sitaki mtu anilisi mpaka mimi naingia chini ya ardhi. Mnampaje password?
Hii ni taratibu ipo na itakuwepo. Ulikuta ukarithi, unatakiwa uache warithi wengine.
Mnampaje password yule kijana? Mnamsambazia linki, anawezaje kuendesha mtambo wangu? Mimi sikubali, mimi sikubaliani na hilo.
Habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama, mzima?
Mzima, karibu.
Sante. Samahani dadangu.
Ehe, bila samani.
Unaweza ukanisaidia maji ya kunywa?
Maji ya kunywa?
Yeah.
Haina shida, sikuchukulia.
Mtoto ana vitu vyangu kabisa. Kwa kienyeji kibao.
Ila kakangu wewe mzuri.
Ya, kule wananiita Mr. Handsome. Sijui umeona? Wewe umeniona kwa mara moja tu umeona rangi ya mtume. Sijui umeona? Umeona hizi hapa? Hizi wanazihitaji sijui Kiingereza. Lashes sijui. Wewe acha tu.
Wewe unaonekana wewe mgeni eh?
Si umeona rangi? Huku nimetembea kote sijaona rangi kama hii. Si umeniona sifanani na nyinyi kabisa. Nyinyi mmedorora na waka mambo ya mjini haya.
Sasa huku mwenyeji wako nani?
Ah, mwenyeji wangu huku. Ah, mimi nimefika kwa mzee mmoja hivi.
Mzee nani?
Anajiita Mzee Mwisho.
Mzee Mwisho? Wewe toka kwangu. Toka kwangu. Nimesema toka kwangu.
Mpaka tupo Kenya.
Wewe nimekwambia toka kwangu. Toka! Toka! Toka!
Usi mzee Mwisho huyu. Mzee anataka nini lakini? Ananifuata, ananifuata. Sasa mara raundi hii unipate. Yaani hapa tuko geng geng. Oya. Kaona nataka hapa tushindane mbio.
Huyo kijana nilimwacha nyumbani na nilimwambia usitoke. Sasa anatoka ananidharau kitu gani? Eti ananikimbia. Anachukulia ananiweza. Sasa ngoja nimpelekee moto. Atanijua vizuri.
Wewe umerudi tena hapa. Nakwambia umerudi tena hapa, toka.
Ah, Sasa mbona mkali hivyo?
Potea, toka. We kaka, nimekwambia toka, sitaki mazoea na wewe.
Sikia, mwenzio na matatizo.
Una matatizo gani?
Mimi simekwambia nimetoka da. Mimi hapa kuja hapa kuna mzee, huyo mzee nilokutajia kanipoteza kule, kanileta hapa.
Sasa subiri. Huyo mzee unayemzungumzia hapa, umekiona hiki kijiji chote wanamuogopa. Kwa hiyo ndo maana nimekuambia utoke. Mimi nitaingia kwenye matatizo. Sawa?
Kwa hiyo kama mwenyeji cha kunisaidia huna?
Siwezi. Kwa sababu mimi nitaingia kwenye matatizo.
Basi sawa, ona. Mtoka asubuhi sijala. Kwa hiyo fanya mazingira nini? Mimi nile nikajitafute mbele huko.
Shida yako kula. Shida yako una njaa tu. Sasa sikia, naomba ukakae kule. Nikishapika tu chakula nakuletea kule. Kwa sababu gani? Utaniingiza kwenye matatizo. Sitaki shida. Nenda kakae kule. Sitaki nitafutie matatizo.
Chinja kuku. Unaona kijijini mgeni anachinjiwa kuku.
Watu wengine mbona watafutia balaa kuniingiza kwenye matatizo?
Dada ana roho nzuri huyu. Yaani hapo hivi akilichinja jogoo lenye manyoya mekundu lile, alitia supu, unapata pilipili, chumvi. Ukipata ugali wako wa muogo, dona lile kile. Muogo umechanganywa na dona. Nitakula mimi. Nitakula, nikishakula na lala. Usisahau kachumbari. Yaani kama nipo hoteli.
Ha! Wa kienyeji. Toto na vitu vyangu kabisa.
We mbwa nini? Koma. Wewe mzee unanitaka nini lakini wewe?
Kuna maswali nataka nikuulize kijana. Hivi unamjua baba yako ni nani wewe?
Kama swala la babangu anahusiana nini? Yaani hapo cha msingi mimi sielewi unataka nini kwangu. Niache niondoke, niache na maisha yangu. Mbona hivyo eh? Mimi nikwambie tu kifupi. Sina baba, sina nani. Yaani nilikuwa na mama tu, umeelewa? Mtoto wa town. Nimelelewa na mama.
Sasa ngoja nikupe habari mpya. Wazungu wanaita breaking news. Wewe ni mtoto wa kakaangu Mzee Chogo, naye alikuwepo hapa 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 Matombo Morogoro. Huyu kakaangu alishawahi kuoaga, lakini hakubarikiwa kupata mtoto katika ile ndoa yake. Lakini henzi ya ujana wake katika harakati za uchakalamu wake huko mjini, kumbe alishaupigaga mwingi kama mpanzu au Pacome Zouzoua, na ndio ukapatikana wewe hapo. Copyright kabisa na kaka.
Wewe mbona fosi undugu mzee? Sikia, mimi simjui mzee Chogo wala si bi mkubwa wangu hajaniambia baba yangu kama mzee Chogo.
Umefanana naye kila kitu. Kila kitu kabisa, yeye mtupu.
Unaliona?
Kila kitu yeye kabisa. Sasa
wewe unataka nini kwangu?
Wewe ni damu yetu.
Mimi na ukoo wenu wapi na wapi? Hatuendani, nimezunguka huku nimeona huku watu wa huku tofauti na mimi, hatufanani.
Wewe ni damu yetu.
Kwa hiyo unatakaje?
Na wewe umeshachaguliwa, wewe uwe mlisi wa hiki ninachokimiliki mimi.
Huyo ana nani wewe mzee, kwa anachanganya?
Umechaguliwa ili uje kulisi haya mamlaka nilionayo. Na ndio maana unaweza kucontrol mtambo. Unanielewa?
Mzee wangu ananichanganya. Sikia, mimi niko town na force mishi na force nini? Nishike maokoto. Na force sampampa. Sasa hapo unaniletea story nyingi. Cha kurisi nyingi kwa wapi hapa? Sijui mzee wangu mmoja.
Utalisi mtambo.
Mtambo wenyewe si utaki mzee, ule mtambo si uelewi, umeelewa? Cha msingi niache mimi niondoke, umeelewa? Mimi nakuacha na mjengo wako, nakuacha na mtambo wako. Kwanza uko panifai, hakuna madeni, hakuna peace.
Lakini hata mimi mwenyewe sitaki wewe urisi huu mtambo wangu, kwa sababu mimi mwenyewe huwa bado napenda.
Mwenyewe sitaki mambo ya uchawi.
Na ndio maana nataka nikuue au nikuweke zukule kama ulivyoliona huko ndani mwenzako. Kwa hiyo ina maana nikikuachia hautorudi tena hapa.
Nirudi kufanya nini? Si umeelewa? Huko hauwezi kubolti, hauwezi kwenda kidimbwi, hauendi small planet, hapa ni fai. Mimi siwezi kunywa pombe ya kupuliza, umeelewa? Vitu vyangu Hennessy. Mimi sirudi huko.
Hautonisumbua.
Mimi naondoka mazima, sirudi.
Ji. Oho.
Umo zunguka round about, nipe mzuka.
Bangi. Sikiliza kijana, ombi lako limekubaliwa.
Mzee umeniwasha data.
Anaondoka yeye na mtambo wangu, anajua mimi nilipotoa ule. Kijana ameingia cha kike. Hata kama damu yangu. Nyamlenge wewe tena. Tutakutana.